Jina naitwa Mr. Arnold Madison, ni mkulima wa ufugaji samaki kutoka katika kata ya Kifanya, mkoa wa Njombe, wilaya ya Njombe. Mradi huu wa ufugaji samaki niliuanzisha mwaka 2023 kata ya Kifanya, kijiji cha Mikongo, ambapo nilianza na mabwawa mawili ya 20 kwa 10 ambayo ni nylon ponds, ambayo lengo lilikuwa ni kuweza kufuga grow out kwa ajili ya kuweza kusambaza product. Lakini baada ya kufika eneo hili nikagundua kwamba kuna fursa ya upatikanaji, kuna changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora ya ufugaji samaki ambao wakulima wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta mbegu. Na mimi kutokana na taaluma niliyosomea ya ufugaji samaki katika chuo cha FETA, nikaona kwamba fursa hii inaweza ikatufanya ikatukwamua kidogo. Nikawa nimeanzisha fursa hii ya uzalishaji samaki. Ndio safari yangu ya ufugaji ya uzalishaji samaki ikawa imeanza katika kata ya Kifanya, kijiji cha Kifanya. Nikawa nimefungua maabara kwa ajili ya kuweza kuzalisha vifaranga hivyo. Baada ya kufungua maabara hiyo, nilifungua maabara yenye uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha vifaranga 70,000 kwa mwaka. Vifaranga hivyo ambavyo tunakuwa tunavisambaza kwa wakulima wetu wa kanda hii, wakulima wetu wa Njombe hii. Lakini pia uzalishaji tunaofanya hapa ni uzalishaji wa sato na kambale, ambao tunazalisha sato ni pamoja na kambale. Lakini pia tunatoa mafunzo ya ufugaji samaki kwa wakulima. Lakini pia kuna kusimamia miradi ya wakulima ambaye anakuja kuchukua vifaranga kwetu, tunamsimamia kuanzia mwanzo hadi anavuna na kumtafutia soko pia la kuweza kuuza au samaki baada ya kuwafuga. Kiukweli maafisa uvuvi wa ugani sasa hivi wamekuwa wakishirikiana na mimi bega kwa bega kunitafutia wateja ambao watakuwa wananunua vifaranga vyangu, sababu nilikuwa na changamoto ya soko. Kwa hiyo wamekuwa bega kwa bega mimi wakinisaidia kutafuta wateja, na of course imeleta matokeo ambayo ni positive, ni tofauti na mwanzo nilivyokuwa najiendesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo kuna mchango mkubwa ambao umeweza kuchangiwa na maafisa ugani wa wilaya. Mambo ambayo nimenufaika nao na mradi huu ni pamoja na kuweza kuendesha mradi wa parachichi ambao tunazo kama heka 17, ambazo ufugaji huu samaki umekuwa ukinufaisha shamba hilo kupitia kwamba tunapouza vifaranga kunakuwa kuna changamoto ya madawa kule mashambani, nanunua madawa, lakini pia tumeweza kuongeza eneo kwa ajili ya ndani ya kilimo cha parachichi. Mpaka sasa nina wakulima zaidi ya 20 ambao wananufaika na huu mradi, ambao wako active, ambao wamechukua vifaranga hapa na wanaendelea na huo ufugaji. Kwa mantiki hiyo wakulima ni wengi na wamenufaika na ufugaji wa samaki na uzalishaji wa vifaranga hivi, na matokeo yao yanaendelea vizuri sana.
Labda tufahamu kidogo na mtazamaji angependa kufahamu katika bwawa hili hapa nini kinachofanyika na vitu ambavyo vipo humu vinafanya kazi gani?
Hizi mnazoziona hapa ni hizi hapa ni kwa ajili ya kulelea vifaranga ambavyo vinakuwa vimeshazalishwa maabara kule, then vinaletwa huku. Nani baada ya kuwekwa huku ndio vinakuwa tayari kwa ajili ya kuchukuliwa na wateja. Kwa hiyo mteja akija, hii hapa inaturahisishia pia sisi upatikanaji wao. Ni swala la kukusanya hizi neti na then kuwafanyaje, kwa kumhesabia mkulima vifaranga vyake na kumkabidhi. Bwawa hili tunapata samaki aina ya sato na kambale, sababu hizi hapa ni zimecontain vifaranga aina zote mbili, kuna sato na kambale, ambao mteja akihitaji tunamchukulia au mzani tunamsafirishia.
Vipi kuhusu lishe ya hawa samaki ambao unalea? Chakula unatengeneza peke yako au chakula unanunua, lakini pia na gharama zikoje?
Kiukweli upande wa kutengeneza chakula huwa hatutengenezi chakula, lakini ambacho tunakifanya hapa tunanunua chakula za makampuni haya ambayo tayari ambayo yameshaaminika na serikali na ndio ambayo yanasambaza kwa Tanzania nzima, ambapo kuna Kojas na pia kuna Skeleton Village. Kwa hiyo ambao nani ambacho tunakifanya hapa ni kwamba tunachukua chakula cha dukani zile tunawalisha watu. Cha kutengeneza of course kinakuwa hakina nanili, hakina, tunasema kwamba ni chakula cha ziada, lakini ambacho ni kizuri zaidi ambacho kinaleta matokeo positive ni hiki cha nani cha dukani. Pia kuna samaki aina ya sato ambao ndo kwenye ile hapa net ile kuna grow out ambao ni grow out ambao ndo kama wazazi wetu ambao tunawazalisha kwa ajili ya kufanyaje, ya kupata hivi vifaranga vya upande huu. Kwa wale pale ndo wanafanya process nyingine ya uzalishaji, then napeleka maabara, yani baada ya maabara tunawaleta huko.
Kwa hiyo hili bwawa kwa chini miundombinu yake ipoje? Umechimba ni udongo peke yake au kwa chini kuna sakafu au kuna aina yoyote ile ya kitu ambacho umeweka huko chini?
Hili bwawa ni bwawa aina ya earthen ponds, ni bwawa la asilia. Kwa hiyo hili bwawa linachimbwa eneo lenye udongo wa mfinyanzi. Kwa hiyo kama unavyoona hili bwawa limechimbwa tu, lakini limechimbwa kitaalamu ili kuweza kufanyaje, kuepusha mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo ni bwawa ambalo liko asilia. Kwa halijawekewa chochote chini wala nini. Kwa hiyo ni swala la udongo wa mfinyanzi ambao uko chini. Kila baada ya wiki mbili tatu tunaruhusu maji kutoka kama ambavyo mnaona hapo maji yanatoka sasa hivi. Kwa hiyo kuna maji ambayo yanaingia na kutoka ili kufanya bwawa liwe safi, maji yasiweze kuchafuka kwa haraka zaidi. Chumba kwa ajili ya uzalishaji wa samaki. Sasa process zote za uzalishaji wa samaki zinafanyikia katika hiki chumba, na kama unavyoona hapa kuna nursery ponds, lakini pia hapa kuna incubator kwa ajili ya uzalishaji wa sato, lakini pia hapa kuna incubator kwa ajili ya uzalishaji wa kambale. Tukianza na uzalishaji wa sato, hapo unapoona hapa wale brooders ambao tumeona kule nje, baada ya kuwatoa mayai, yale mayai tunayaleta katika eneo hili hapa. Yale mayai yatawekwa hapa. Baada ya kuwekwa hapa yatafanywa recycling. Haya maji yatakuwa yanazunguka huku yakizungusha yale mayai. Sasa samaki tunahitaji wewe wa jinsia gani? Kama unataka wawe madume wote ambao unasema tunabadilisha jinsia inakuwa ni monosex. Kama tutaamua wa jinsia moja wote, tutawalisha chakula ambacho tayari kina homoni. Na process ya kuwalisha inachukua ni kuanzia siku 3 baada ya kuanguliwa kuwekwa umeni. Kwa sababu wanakuwa na ile ova yolk ambao wanaimaliza kwanza kwa ajili ya kujilisha wenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweka wale samaki humu, tutawalisha kwa wiki 2. Baada ya kuwalisha kwa wiki 2 ndio tutapeleka kwenye zile hapanet ambazo ziko pale nje kwa muda wa siku 30. Baada ya hapo mteja anakuwa tayari kwa ajili ya kufanyaje, ya kuwanunua na kuweza kuwafuga sasa, ambao anakuwa ameshafikia hatua ya fingerlings. Lakini pia kuna uzalishaji wa kambale. Uzalishaji wa kambale unafanyikia hapa pia. Tunachukua kambale dume, tuna jike, tuna nili jike, tuna nani, tunamchoma ile sindano ya homoni ambayo inafanya mayai kustimulate na kuweza kuiva kwa haraka zaidi. Baada ya kufanya hivyo, yale mayai baada ya masaa kadhaa tunayakamua, then tunayaleta kwenye nini hii incubator. Atakaa kwenye incubator hapa kwa muda wa siku kadhaa. Baada ya masaa kadhaa ataanza kuanguliwa yale mayai. Na baada ya kuanguliwa yale mayai itabidi wale samaki waanze kulishwa siku ya 3 baada ya kuanguliwa. Kwa process ni ile ile. Kwa hapa ndio uzalishaji wa kambale na hapa ndio uzalishaji wa sato. Lakini pia kutokana na hali yetu ya Njombe huku kuna baridi na kambale huwezi ukamzalisha, kama hali ya joto iko chini sana. Kwa hiyo huwa tunatumia hizi heater. Hizi heater zinaongeza joto katika nini? Maji yale, ili yale mayai yaweze kuanguliwa kwa haraka zaidi. Kwa hizi heater ndio ambazo huwa tunazitumia.
Uwekezaji ambao umefanyika hapa unaonekana ni mkubwa kwa kiasi chake. Pengine tufahamu umejiwekeza mwenyewe au upo na kikundi au ni mnufaika wa program fulani au umepata mikopo, ili mtu asiogope.
Okay, huu mradi baada ya kumaliza shule nikawa nimekuja Njombe kwa lengo la kuweza kusimamia mashamba ya blaza ya parachichi. Lakini baada ya kufika huku nikawa nimepata wazo la kuongea na blaza kwamba anisapoti kidogo na mimi niweze kufanya kitu ambacho taaluma ambayo nimesomea ili mradi isiweze kulala. Kwa hiyo blaza akawa amenisapoti fedha kadhaa. Baada ya hapo nilikuwa nimeanza na mabwawa mawili ya 20 kwa 10 ambayo ni liner ponds. Baada ya hapo nikaona kwamba kwa nini nihangaike kufuata samaki da wakati kuna uwezekano wa mimi mwenyewe kuzalisha. Na pia ukizingatia nani mkoa wetu wa Njombe hamna sehemu ambapo wanazalisha samaki, tunategemea sana kutoka Songea, Morogoro na mikoa jirani. Sasa nikaona kwamba kuna fursa kubwa ya uzalishaji samaki ambayo naweza nikaifanya ikanilipa au nikanufaika zaidi ya kuweza kufuga kama nani wafugaji wa kawaida. Sababu ufugaji umeshazoeleka, kila mtu anafuga, lakini je, ni kitu gani itakuwa unique ambacho kitaweza kunifanyaje, kunipush mimi nikafahamika kwa haraka na nikafanya kazi ambayo ina manufaa zaidi na kuweza kusaidia jamii. Nikaona pia ufugaji wa samaki na uzalishaji wa samaki unaweza kuninufaisha zaidi na kuweza kufahamika kwa haraka zaidi. Ndio maana nikaanza na maabara ya ufugaji samaki, na kama mnavyoona sasa hivi ndio naendelea nayo hadi sasa. Ningependa kutoa ushauri kwa vijana kwamba wasipende kusubiri kwamba mpaka ajira itokee ndo waweze kufanya kuendelea na kazi nyingine. Kwa mfano mimi hapa nimemaliza chuo, sijakaa hata nyumbani, nikaamua Nimejikita katika ufugaji huu na hadi sasa hivi ndio nipo najishughulisha na ufugaji huu. Kwa hiyo ni kujiongeza tu, lakini pia ufugaji samaki ni fursa kubwa sana. Ukizingatia kwa mfano mkoa wetu wa Njombe una udumavu wa watoto, umeona? Kwa kama kuna udumavu wa watoto ni protini ambayo inahitajika ya kutosha. Kwa hiyo endapo vijana watajitokeza kwa wingi kuweza kuwekeza katika ufugaji samaki, ni fursa ambayo hata ukisema leo nina tani ngapi za samaki, unaweza ukaziuza kwa muda huo huo. Umeona? Kwa hiyo Njombe tuna uhaba wa vyanzo vya asili ambavyo vinaweza vikazalisha samaki. Kwa mantiki hiyo itakuwa ni fursa kwetu kwenye uzalishaji samaki. Kwa hiyo tujikite katika ufugaji samaki vijana wenzangu, ili tuweze kufanikiwa pia na tuweze kuisaidia jamii yetu. Nipende kuwakaribisha katika maonyesho ya Nane Nane yatakayofanyika mkoani Mbeya, viwanja vya John Mwakangale, ambapo nitakuwa katika banda la halmashauri, ambapo nimepata fursa pia ya kuweza kushiriki Nane Nane kwa ajili ya kuonyesha maonyesho ya samaki. Lakini pia ukifika katika banda hilo utaweza kujifunza mambo mengi sana juu ya ufugaji samaki, kuanzia kuzalisha hadi kuwalea hadi kufikia hatua ya kuwa grow out, ambapo utajifunza ufugaji wa keji ambao unasema ni vizimba, ufugaji wa maziwani humo, lakini pia utajifunza ufugaji wa nchi kavu ambao tunatumia mabwawa, ambapo kuna aina nyingi za mabwawa, kuna mabwawa ya asili, kuna mabwawa ya concrete pond ambayo ni ya kujengea kwa cement, lakini pia kuna ufugaji wa mabwawa ya nylon ambao ni pond liner, ambao elimu yote hii utaipata katika banda letu la halmashauri ya mji wa Njombe. Tupende kuwakaribisha ili muweze kuhudhuria mafunzo hayo na maonyesho hayo ili muweze kujifunza na kuwekeza katika ufugaji samaki. Karibuni sana.
Naitwa Samuel Nyambabe, ni afisa uvuvi wa halmashauri ya mji wa Njombe. Katika halmashauri yetu tuna wadau wanaohusika na sekta ya uvuvi, kwa maana kwamba tuna wafugaji wapatao mpaka sasa hivi watu kama 53, na halmashauri tuna jumla ya mabwawa mpaka sasa hivi mabwawa 223. Lakini sasa kwa uwepo wa kituo hiki cha huyu Bwana Madison ambaye amekianzisha hapa, kimeanza mwaka jana, kitatusaidia nini katika kuwahudumia hawa wafugaji wadogo wadogo ambao changamoto kubwa ya kwamba walikuwa nayo ni nini? Ni ishu ya vifaranga, ambapo wengi walikuwa wanatoa vifaranga kutoka mikoa mingine, na ukizingatia mji wetu wa Njombe ni mji wa baridi sana. Kwa hiyo vifaranga ambao wanatoka nje ya halmashauri ya mji wa Njombe hawaja mazingira ambayo wametoka ni tofauti na mazingira ambayo wanaletwa. Kwa hiyo mara nyingi inapelekea vifo vingi sana katika nini? Katika hao vifaranga. Kwa hiyo inapelekea hasara kwa mfugaji. Kwa hiyo ujio wa hiki kituo kinawasaidia katika nini? Make sure kwamba wale wafugaji hawapati hasara na wale vifaranga ambao wanazalishwa hapa hapa wanapandwa katika mabwawa ambayo yako katika halmashauri yetu ya hapa hapa katika mji wa Njombe. Kwa hiyo hili wazo la Bwana Madison kuanzisha kituo ni wazo zuri sana. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa hatua hii hapa, na tunazidi kushirikiana naye kama halmashauri katika kupeana ushauri na katika kutoa elimu kwa wafugaji wadogo wadogo. Mkulima anapokuwa ameenda kuchukua vifaranga katika mahali husika, inatakiwa ule mdau ambaye anamuuzia vile vifaranga ataenda naye atampandia na atakuwa anamfuatilia kwa kushirikiana na wataalamu wa eneo husika mpaka at least miezi miwili, yani mpaka vifaranga wafike katika ile stage ambayo ni hatarishi katika kufa. Kwa hiyo inabidi angalau waweze kukaa naye, yani kumfuatilia kwa ukaribu zaidi angalau kwa miezi miwili. Napenda kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha wadau wote wa uvuvi na wale wafugaji wa samaki kukaribia katika mabanda yetu ya Nane Nane pale Mbeya, waje wajifunze namna bora ya ufugaji wa samaki, watajifunza namna ya uzalishaji wa vifaranga vya samaki. Karibuni sana, tunakaribisheni sana katika banda letu la halmashauri ya mji Njombe.